UWT ama wanawake ndio ambao wanakuwa bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi. Iwe jua iwe mvua, wanawake wako na Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka uchaguzi wa mwaka 2020 mvua zilikuwa nyingi sana. Tulikuwa tunalowana, tunaenda kwenye makata, kwenye jimbo, tunazunguka huku tunanyeshewa na mvua kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba hongereni kwa mapenzi ya chama, kwa mapenzi ambayo mko nayo kwa Chama cha Mapinduzi. Nilete salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, anawapenda sana wilaya ya Ilala na anawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeendelea kumsemea na jinsi ambavyo mmeendelea kumuonyesha mapenzi ya dhati na kutambua yale mema ambayo amekuwa akiyafanya kwa taifa letu. Mambo mengi yamefanyika kitaifa, lakini pia kimkoa. Uzuri ni kwamba kila mmoja wetu anayaona kwa macho, anayashuhudia. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba uendelee kuyazungumza kila mara, lakini tunapaswa kuendelea kuyazungumza kwa sababu kuna wenzetu wanajifanya kama ni viziwi, lakini pia wanajifanya hawaoni yanayotendeka. Kwa hiyo tunaendelea kuyazungumza na hatutakaa kimya kuendelea kuyazungumza yale mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu. Ndani ya wilaya yetu ya Ilala yako mambo mengi yamefanyika kwenye kila jimbo, kwenye kata. Lakini pia niendelee kuwatia moyo wilaya ya Ilala, na hasa ukianzia jimbo la Segerea na Ukonga, miundombinu haiko vizuri sana. Miundombinu ya barabara haiko vizuri. Lakini serikali yetu, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan hajanyamaza kwamba oh, labda miundombinu imeharibika basi ndio iwe basi. Mama ni mpambanaji. Amepambana, amepambana mpaka kuna mradi wa DMDP. Kwa DMDP ipo inakuja, iko jikoni kabisa, yani imeshatokota. Sio ndo inaandaliwa, kama ni chakula kinakaribia kupakuliwa ama kiko kwenye hatua ya kupakuliwa bado kuliwa. Labda niseme hivyo kwamba DMDP imeshaiva. Imeshaiva kama chakula kiko mezani kinasubiri watu waanze kula. Kwa hiyo tunapotoka hapa tukiwa kama viongozi, maana tunazunguka huko tunakutana na hizi changamoto ama kero za miundombinu, tuendelee kuwaambia watu kwamba DMDP inakuja na ndio itakuwa suluhisho na mwarobaini kwa jiji letu la Dar es Salaam na hasa wilaya yetu ya Ilala. Mambo mengi ambayo yamefanyika, tunaona hospitali, tunaona vituo vya afya, lakini ile kero ya madarasa, kila inapoanza mwaka lazima mzazi achangie darasa, hiyo imeondoka. Si tumeona ndugu zangu? Kwa hiyo ni mambo haya ambao wanajifanya hawaoni, lazima tuendelee kuwagusisha. Maana mtu kama haoni basi hata aguse, Sio tu kwamba haoni, lakini basi hata aguse aweze kutambua kwamba ni nini kinafanyika. Lakini pia sambamba na hilo, kwa kina mama, mama ameendelea kututua ndoo kichwani, lakini ameendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na vituo vya afya. Nilikuwa Pugu wiki iliyopita, nilikuwa nimeenda pale kushuhudia utekelezaji wa ilani pale Pugu. Inajengwa hospitali ambayo ina hadhi ya hospitali ya rufaa. Sasa hebu fikiria Pugu, nani angefikiria kwamba ijengwe Pugu hospitali kubwa ambayo sasa haitakuwa na manufaa kwa ajili ya watu wa Pugu peke yake, lakini pia na wengine ambao wanazunguka kata ile ya Pugu. Kwa hiyo mama anafanya mambo mengi, na hii ni kuhakikisha kwamba kama anafanya maendeleo, lakini kama Mtanzania atakufa na magonjwa, Mtanzania atakuwa anaishi kwenye hali ya tabu ya kiafya, inakuwaje? Kwa hiyo mama anaendelea kuhakikisha kwamba ana balance kila eneo ili watu wake tuendelee kuwa salama. Mambo ni mengi sana, lakini pia kwa swala la mikopo, najua mnasumbuliwa kwenye makata, na tuliahidi kama Chama cha Mapinduzi kwamba watu wetu watapata mikopo. Hilo liko pia limekwisha kuwa tayari, ni kiasi cha kupakuliwa na kuliwa. Kama ambavyo tuliona Mheshimiwa Rais alikuwa ameelekeza kwamba mwezi wa 7 mikopo ianze kutolewa, na huu ni mwezi wa 8, lakini hatua ziko zile hatua za mwishoni. Kama ambavyo tunajua kwamba ilihama kutoka kwenye manispaa ama kwenye halmashauri na kupelekwa benki. Kwa hiyo zile taratibu za kibenki na mambo mengine ambayo yanatakiwa yanaendelea kuandaliwa. Kwa hiyo tunapotoka hapa tuendelee kuyasemea kwamba hakuna kilichosimama wala hakuna kilicholala, kila kitu kiko kwenye pipeline kinaendelea. Lakini pia sambamba na hilo, mama zangu, mimi natokana na watu wenye ulemavu. Mlinichagua kwa tiketi hiyo, si ndio? Kwa hiyo lazima ninaposimama nizungumzie masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa upande wa watu wenye ulemavu, serikali imefanya mambo makubwa sana na inaendelea kufanya. Changamoto ilikuwa kubwa kwenye eneo la elimu, shule zile.
Kwa hiyo serikali imeona kwamba kuwe kwenye kila kanda kuwe kuna shule hizi za watu wenye ulemavu. Lakini pia nimekuwa nikipokea simu, unakuta mzazi hajui ampeleke wapi mtoto wake, mtoto wake ana changamoto ya ulemavu lakini hajui ampeleke wapi. Shule tuko nazo, na hasa hapa hapa Dar es Salaam tunazo shule za watoto wenye ulemavu, lakini pia tuna chuo kiko pale Yombo. Mtoto mwenye ulemavu ambaye hakupata nafasi ya kuendelea na elimu ya juu lakini ana uwezo wa kufanya chochote. Ndugu zangu, niwaambie kwamba mtu mwenye ulemavu yoyote ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Hata wale ambao tunawaona kwamba wana upungufu kidogo wa akili, walemavu wa akili wanaweza kufanya. Chuo kiko pale Yombo, wanafanya vitu vizuri na vitu vikubwa. Kwa hiyo tukiwa kama viongozi, tunapomuona mtoto wa jinsi hiyo, hebu tujaribu kushauri mama fulani, huyu mtoto anaweza akafanya kitu fulani, kwa sababu leo mzazi upo, kesho haupo. Unamwacha katika mazingira gani? Mtu mwenye ulemavu lazima mzazi ama jamii imjengee mazingira ya kujitegemea, hata kama wale walezi ama wazazi wanakuwa hawapo. Kwa hiyo niwaombe sana, mkiwa kama viongozi, mkikutana na changamoto kama hizo, muwe na majibu ya kuwaambia kwamba shule zipo, lakini pia vyuo vipo. Hapa hapa kuna shule iko pale ya Uhuru, kuna Uhuru mchanganyiko pale, lakini pia kuna shule nyingine iko pale Jeshi la Wokovu. Zote hizo ni shule za watoto wenye ulemavu. Lakini pia vyuo kama nilivyosema, kile chuo cha pale Yombo kinafundisha ulemavu wa aina zote. Hata wale walemavu wa akili wanafundishwa kazi za mikono. Na uzuri wa wenzetu wale walemavu wa akili, yani ukimwelekeza kitu ni anakishika, hata we mwenyewe huwezi kushika. Nilienda pale nilimshangaa Mungu maajabu yake. Yani mtu anatengeneza kitu kwa mikono yake, si kama ni ua analianza mwanzo na linapendeza kabisa. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kuachwa nyuma, kila mtu awe na nafasi kwenye eneo. Lakini pia sambamba na hilo, mama zangu, kwa upande wa kundi la watu wenye ulemavu, mafuta yanatolewa, mafuta ya watu wenye ualbino. Lakini pia sambamba na hilo, serikali imekuwa ikinunua vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo mambo ni mengi. Na mimi nikiwa kama mbunge ambaye mlinituma kwenye hilo eneo, nimekuwa nikisimamia kweli kweli na kuishauri serikali kweli kweli. Na niendelee kuishukuru serikali kwamba kila ambacho tunakuwa tunakishauri basi imekuwa ikilibeba kama changamoto na kwenda kuifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo pia naishukuru serikali. Niliweza kushauri kwamba kuwe kuna vyumba maalum vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Mwanamke mwenye ulemavu yote anapokuwa anajifungua anahitaji usiri. Lakini kwa sisi watu wenye ulemavu tunahitaji usiri zaidi. Lakini pia tunahitaji miundombinu ambayo ni mizuri zaidi. Naishukuru serikali imelipokea hilo wazo na vyumba baadhi ya hospitali zimeshaanza kutengwa. Nashukuru pale Benjamin Mkapa, na mimi mwenyewe nilishiriki kwenda kutoa kitanda cha kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Kwa hiyo Benjamin Mkapa kuna chumba pale, lakini pia Buguruni. Damari ya mkatibu, tulipeleka kitanda pale wapi? Ni Buguruni?
Mnyamani.
Buguruni Mnyamani pia. Niliweza kupeleka kitanda cha kujifungulia wanawake wenye ulemavu.
Ni cha dharura. Mimi sina mengi, wote kwa pamoja tumetega masikio yetu kumsikiliza Mheshimiwa mbunge leo amekuja na habari gani, ametuletea neema zipi, ana mambo gani mengi ya kutuelekeza ya kutueleza kutoka huko alikotoka. Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Kikao hiki siku ya leo ni cha kwako, sisi tupo tayari kukusikiliza.